2 3, mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV pamoja na Mtua TV. Unapotazama hivi ndio mapokezi ya Mheshimiwa Makonda. Ameweza kabisa kufanya ziara yake ya kanda ya Ziwa, lakini kwa siku ya leo kabisa anaenda kuingia katika jiji la miamba, jiji la Mwanza. Lakini sisi kama Bujepa TV pamoja na Mtua TV tunaenda kuzungumza mawili matatu na mzee wetu kuhusiana na Mheshimiwa Paul Makonda. Karibu sana baba.
Asante, nashukuru sana.
Shamo.
Marahaba, ujambo.
Jambo, namzungumziaje Mheshimiwa Makonda sasa anakuja katika mkoa huu wa Mwanza? Amechaguliwa katibu wa itikadi na uenezi taifa NEC kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Namzungumzia aende kazini sawasawa, afanye kazi ya CCM sawasawa, na Mungu amsaidie, ampe hekima na busara.
Okay. Labda sasa ungepata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Paul Makonda, ungependa kumwambia kitu gani?
Ningempa hongera na kwa ajili ya kazi aliyopewa, asimamia vizuri kusudi aendeleze taifa letu vizuri.
Okay. Labda sasa naweza nikazungumza, nyinyi kama wazee wa jiji la Mwanza hapa, na imani mnaweza mkawa mnamfahamu vizuri Mheshimiwa Makonda. Labda unaweza ukatuelezea kutokana na ile kitu aliyoweza kuifanya Mheshimiwa Makonda akiwa kama mkuu wa mkoa.
Naweza alituliza kelele huko Dar es Salaam wakati akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hakuwa na matatizo, alituliza kelele zilikuwepo nyingi sana. Hata sasa namuomba Mungu amsaidie aendelee kufanya kazi yake kwa uzuri, kwa hofu ya Mungu.
Okay. Jambo ambalo unaenda kumpongeza sasa Mheshimiwa Makonda ni jambo gani wewe kama mzee wa mkoa huu wa Mwanza?
Naweza kumpongeza kwa sababu kwa kazi yake aliyokuwa akitenda kwa nyuma huko, alikuwa anatenda sawa sawa, ndio maana yamfuata achaguliwe tena kuendeleza kazi ya CCM katika mkoa wa Mwanza.
Okay, asante. Tungependa basi umkaribishe sasa Mheshimiwa Makonda mkoa huu wa Mwanza kwa kutumia maneno yako ya busara mazuri ya kumvuta sasa mwanao katika mkoa wako huu wa Mwanza.
Ningeenda lakini mpaka nimuone, sijamuona sura, huwa namuona tu kwa taratibu zake tu, lakini kumuona kwa sura sijamuona.
Ni kwa leo umekuja hapo umuone Mheshimiwa Makonda.
Nimuone kama itawezekana. Nataka nimpe hongera tena.
Okay.
Ile tatizo ninalo, na tatizo naumwa, ndio shida ninayonipa shida hii hata kwa kuzungumza.
Okay, tatizo la kuzungumza. Pole sana mzee.
Lakini ningependa kama nikimuona tushike mikono, nimshike mkono nifurahi.
Umshike Makonda mikono.
Mikono. Nimpe hongera sana, Mungu amsaidie katika kazi aliyoteuliwa na wananchi wa Tanzania. Ni hivyo.
Hamna shida.
Ya kiiki. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kuonana na ndugu yetu Makonda. Kazi aliyoifanya Dar es Salaam aifanye hata kwenye chama chetu cha CCM. Mungu amlinde mpe busara na hekima. Naye natumeza na rubango tukulomba